Mkuu wa wilaya ya Ubungo Hassan Bomboko amefanya ukaguzi wa ghafla katika maeneo yenye madanguro eneo Manzese uwanja wa Fisi na kubaini kuwa kazi ya kuuza mili inayofanywa na baadhi ya kinadada maarufu kama machangudoa inaendelea kama kawaida licha ya operesheni kadhaa zilizofanywa za kuzuia biashara hiyo haramu.
Serikali ikafanya jitihada, ikafika ikatoa maelekezo kwamba maeneo haya yasitumike kwa ajili ya biashara hii ya madangulo, lakini kinyume chake bado watu wamerudi katika yale maeneo.
Akizungumza muda mfupi baada ya kufanya operesheni ya chumba kwa chumba na kuwatia mbaroni zaidi ya kina dada 30 wanaojihusisha na biashara hiyo haramu katika eneo la Manzese uwanja wa Fisi, amesema atahakikisha biashara hiyo inakoma.
Maeneo yote yenye madangulo wafunge mara moja. Kazi Ubungo imeshakuwa ngumu, watafute mahala salama pa kwenda kufanya hii biashara. Kwa hapa utajitia tu matatizoni. Operation hii ni serious operation na itaendelea kwa kipindi chote nitakachokuwepo hapa. Hakuna changudoa atakaye survive, hakuna kakapoa wala dadapoa atakaye survive hapa kwenye wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo sio tu madada, hata hao makakapoa wanaonunua na kununuliwa vile vile.
Aidha, mkuu wa wilaya hiyo amewaonya wananchi wanaoishi katika mazingira hayo na kuacha kushabikia biashara hiyo iendelee, ambayo inaweza kusababisha vizazi vyao hasa watoto kuharibika, na kuwataka kushirikiana na serikali kukomesha biashara hiyo.
Haya mazingira ya watoto kukua katika minajili hii sio mazingira mazuri. Kesho na kesho kutwa, huyu ni mtoto wa mwenzako anayojiuza na anayenunuliwa hapa, lakini kesho kuna mwanao atakuja kununua au na yeye atakuja kununuliwa. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzangu na ndugu zangu, tusiridhie hii hali. Kila mmoja wetu akawe balozi kwa mwenzie, tuipige vita, tuungane wote kwa pamoja, nyinyi na sisi, tuhakikishe biashara ya watu kujiuza katika maeneo haya Manzese inakoma.
Eneo hilo la Manzese maarufu uwanja wa Fisi pamoja na eneo la Mwananyamala yamekuwa sugu kwa biashara hiyo haramu ya ukahaba, licha ya viongozi kadhaa akiwemo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila, DC Saad Mtambule pamoja na Meya Songora kufanya operation za kuondoa na kuvunja mabanda yao, lakini baadhi ya watendaji wa mitaa na wamiliki wa nyumba waliozigeuza madanguro wanadaiwa kufaidika na biashara hiyo. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo. Wananchi wa mtaa wa Kivule Mji Mpya na Rada kata ya Majohe halmashauri ya wilaya ya Ilala wameiomba serikali kujenga barabara inayoelekea Chuo Kikuu cha Kampala kupitia Bwera inayokutana na